Na kwa sasa sina la ziada, wacha tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu mwenza Francis Mtalaki atatujuza ni yapi yanaendelea katika kaunti hiyo ya Mombasa.
Naam, asante sana Niki Gitonga. Katika kaunti ya Mombasa ni kwamba familia za jamaa wawili wanalalamika kwamba wapendwa wao waliweza kutoweka, na hii ni kutokana na njia tata ambapo wanasema ni utata ambao unazingira kipande cha ardhi katika maeneo ya Kikambala. Na kulingana na wao ni kwamba jamaa hao wawili walipotoka tu katika mahakama ya Shanzu mnamo tarehe 11 Julai, basi waliweza kukamatwa na maafisa ambao wanaamini ni maafisa wa upelelezi, na tangia hapo basi hawajaweza kuwatia machoni wapendwa wao. Ni hali ambayo imeweza kuzua majonzi, maswali tele, wakijiuliza wako wapi wapendwa wao. Lakini nipo na baadhi ya wanafamilia hapa, wanakuita nani? Alafu tueleze unachofahamu kuhusiana na kisa hichi.
Kwa majina naitwa Hamisi Mbogo Kabi. Brother alienda kotini siku ya ilikuwa tarehe 11 Alhamisi. Wakaenda kotini wakamaliza koti, alipofika geti ya Shanzu hapo hapo kotini wakazuiliwa na maofisa, akaweka katika fielder, gari nyingine fielder hapo wakaweka. Toka siku hiyo walivyotoka hapo sasa, baada ya kuwa wamewateka hawa, wakaona labda sisi tutabwaga fujo mitaani, tukubwaga fujo tukatulia. Tulipopewa habari kwa ametekwa tukatulia. Wakaja paka kwa nyumba yangu mimi, wakatoa nguo zote, mitungi, vyombo wakavichoma, mpaka nimebaki na hizi nguo nilizonazo sasa hivi na sijapata pesa kununua. Wakachoma kila kitu na wakanitishia kwa nisionekane tena stage, kwa sababu kazi yangu ya bodaboda ili ndo niweze kumlisha mamangu, kwa sababu mamangu aliparalyze. Na kabla hapo 2014 pia alikuja akamchomea mamangu, alikuwa ndani, majirani ndo akafanya kumuokoa, na kila kukicha anatutisha, maofisa wa polisi pia nao waje wakitutisha, wasema kwa lazima watatumaliza si vijana tuwe. Juzi Jumamosi wakaja, tumekaa tu hapo twatia stori zetu tukiangalia tutasaidia vipi hao wenzetu waliopotea. Wakaja maofisa kama 16 hivi wakalisha tena, time nyingine wanalisha live seti kutisha live bullet, wakalisha hapo, wakapata mzee mwingine hakuweza kukimbia, wakampiga mpaka akaanza kutoka damu kwenye mdomo na pua, wakampiga sana hapo. Hatukuweza kutetea kwa sababu sasa walikuwa wanataka kutushika, tukakimbia, lakini tukasimama kando ambao tuwaona, wakampiga sana mpaka sasa leo kuna uwezekano wamepelekwa Shanzu Court. Tulivyoenda hapo kotini sasa Friday, sasa ilikuwa ni kesi ya mama Mnandi, tukaenda hapo. Tulivyoenda hapo tukanyosha mkono ili tupate usaidizi, tukamweleza jaji kwa kuna wenzetu walitekwa nyara jana. Tukaona labda atasema msiendelee na kesi, akasema hiyo ni shida yenu, si tunachotaka ni muendelee na hiyo kesi. Kama ametekwa mwajua vile mtawatafuta, lakini muendelee na kesi.
Alafu unaposema vitisho, labda vitisho vya aina gani?
Vya kutuua. Oh, kila wakija pale anasema si tutawamaliza na risasi, tutawapiga mpaka ile siku muteshe hapa kijijini, tutavunja nyumba zenu alafu zitachukuliwa tu, wakuchukua wapo tayari. Maskari hiyo haja paka mwisho asema kwa sisi bwana tu wajua tumelipwa pesa ngapi mpaka twaja hapa kuwapiga live bullet. Sisi tumelipwa bwana. Maana wakati alivyonishika walisema mimi nimekula more than 50K, nikutafute tu wewe. Mimi nalipwa bwana. Na nimelipwa nikuue. Ni vile nimekushika tu nimekupeleka police station, lakini ile kisa ilikuwa ni nikuue. Na ni maofisa wa polisi.
Tueleze, nyinyi mmeweza kuripoti labda kisa hiki kwa polisi na mmeweza kusaidikika?
Kwa majina naitwa Lamari Lugo. Tumekuwa tunapata matukio ya vitisho kuhusiana na huu politician governor Nairobi. Toka aanze kuja kwa hicho kijiji kumekuwa na evictions, amekuwa akihangaisha wananchi mpaka sasa tuishi kwa amani. Tumeishi msituni kwa muda wa miaka 2, hatuwezi jitokeza sababu tunahofia maisha yetu yako hatarini, tutaangamizwa.
Asante sana. Labda Salma, inatoa taswira gani wakati ambapo visa kama hivi vinazidi kuongezeka?
Jambo kama hili ni la kusikitisha sana, tukijua kwamba inavyosemekana ama inavyoshukiwa ni kwamba wenye kuhusika ni maafisa wa polisi ambao tunawategemea walinde usalama. Ikiwa walinzi wa usalama ndio wenye kufanya maafa kama haya, hawa wakaaji wakimbilie wapi? Hili ni jambo ambalo limetia mtafaruku sana, na ni jambo ambalo tunataka idara ya usalama popote pale inapofanyia kazi ihakikishe hawa wawili wamejulikana walipo, na hawa familia ama hawa wanavijiji wakae kwa amani. Kama kuna kesi yote na inaendelea kotini, kwa nini wanakuja kuhangaishwa? Hiyo ni contempt of court. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunataka mahakama mwanzo iangalie, wa idara ya polisi na vile vile pia serikali kuu iangazie huyo anahitajika ama anaishtukiwa ama anaishtumiwa kuwa anahusika, inavyosemekana ni politician wa Nairobi, basi achukuliwe hatua haraka iwezekanavyo.
Na labda swala la ardhi limekithiri vipi?
Swala la ardhi tunavyojua haswa haswa Kilifi ni jambo ambalo limekathiri sana. Swala la ardhi limeleta mtafaruku. Tukiangalia hivi juzi kuna watu watatu waliweza kufariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wana evict ile land hapa Mtwapa. Na kila leo Tunapata habari ya kuwa watu wanakwenda wakiuliwa kwa sababu masuala ya ardhi. Kwa hivyo hili pia ni jambo ambalo Land Commission yafaa iangalie sana, ni vipi tutatatua matatizo ya ardhi katika jamii yetu ya Pwani.
Labda kwa kifupi, pia kuna Juma Said ambaye aliweza kupotea mkewe. Tueleze labda, songa hapa karibu, utueleze labda wewe umepitia yapi?
Nimepitia maanake usiku alipopotea nilianza kuhangaika kila mahali kumtafuta. Nilienda Kijipwa, nikaenda mpaka Shimo, nimemtafuta na sijamuona.
Asante sana. Naam, ndio hayo kutoka kaunti ya Mombasa na hususan kisa hichi ambacho kimeweza kutokea. Sasa tunaelekea katika juma la pili na familia hii wanajiuliza yu wapi mpendwa wao, na ikizingatiwa kwamba kumekuwa na utata wa ardhi, na wanasema kwamba kwa upande fulani maafisa wa polisi wamekuwa wakitumika hususan kuweza kuwahangaisha wazee wakazi ambao wanadai pia umiliki wa kipande hicho cha ekari kadhaa. Na kando na hayo pia wamekuwa mahakamani, lakini wanaona kwamba bado haki haijaweza kuwafikia, na kwa mengi wanasema kwamba wanahitaji serikali na hususan sekta Wizara ya Ardhi kuja na kuweza kutatua swala hili la ardhi katika eneo la Kikambala. Kwako studio.